Ukiwa na wasiwasi kwenye maisha kuhusu jambo lolote lile, it's okay. Sawa? Unachotakiwa kufanya ni kufanya hatua inayofuata japo kwa udogo au kidogo, ili kwamba nini, siku hiyo ikipita isiwe kwamba wewe ulibweteka tu, ulikaa tu kwamba unawaza tu sasa, hii kitu imeshabuma, hii program sielewi sasa inakuwaje. Ikitokea mara nyingi sana tunafika hapa au tunatokea katika vitu kama hivi. Ikitokea umepatwa na wasiwasi, you are in doubt, make sure unafanya hatua inayofuata kwa udogo. Na wakati mwingine kuijua hatua inayofuata ina maana kama uliiandaa, lakini kama ulikuwa na maandalizi yoyote, maisha yatakuvuruga kiasi kwamba huwezi hata ukajua hatua inayofuata sasa ni ipi. Unaweza ukajaribu kufanya, kumbe unafanya hatua ya mwisho, utafeli. Kwa maana yake ni nini? Ni kwamba unapokuwa unaanza jambo lolote, tengeneza sana umuhimu wa kuwa na kijidaftari fulani cha kuandika mawazo yako. An idea is not an idea till it's written. Wazo sio wazo mpaka likiandikwa. Kwa hiyo andika mawazo yako na hatua zinazofuata, kwamba nitafanya hiki, nitafanya hiki, hatua itakayofuata ili kamilika nitafanya hii na hii na hii. Siku ukisikia umepotezwa, unarudi kwenye listi yako, utaangalia kwa nini ulianza hilo wazo, alafu utaangalia hatua gani inayofuata. Kinyonge japo utafanya hatua inayofuata hata kwa uchache, ndio ninachokizungumza. Kwa hiyo hata hiyo wevu ikipita ya kitu kibaya au upepo mbaya ukipita, unakuja kujikuta kwamba haukubweteka, japo corona ilikuja, tulifunga ofisi, lakini sio kwamba ofisi yetu ilizima kabisa. No, kuna vitu vikawa inaendelea undercover, kuna vitu vidogo tumefanya. So leo tumeanza kufungua tena, hakuna nini lockdown, so kazi tunaendelea nazo kwa sababu nyingi tumesogeza, ile mikataba yote tumeshughulikia. Sio kwamba kila mtu alienda tu kulala sasa, you see, now you know what I'm talking about.